هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم.
Leo katika Je Wajua tutazungumza kuhusu kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni jamii ya vitunguu ambavyo kwa kitaalamu huitwa Allium sativum. Jamii hii ilianza kutumika katika mabara mbalimbali duniani, hususan katika bara la Asia, Afrika na Ulaya takriban miaka 6000 iliyopita. Matumizi makuu nyakati hizo yakiwa viungo katika mboga na tiba. Vitunguu saumu hupambana na magonjwa zaidi ya 160 ikiwemo saratani au kwa lugha ya kitaalamu wanapenda kuita kansa. Tafiti mbalimbali zimeonyesha uwezo wa vitunguu saumu katika kupambana na magonjwa mengi zaidi ya 160 ambayo tunaweza kuyaweka katika makundi manne. Kundi la kwanza, kuzuia na kupunguza mpambano au mcharuko, kwa lugha ya kigeni inflammation, na hivyo kupunguza hatari ya kupata magonjwa ya maumivu ya viungo. Lakini kundi la pili ni kuimarisha kinga ya mwili na hivyo kudhibiti bakteria, fungus, virusi na mashambulizi mengine ya vimelea. Vitunguu saumu ni moja kati ya antibiotiki asili yenye nguvu sana, ikiweza kupambana hata na bakteria sugu, na pia kiungo hiki kinaweza kupambana na minyoo na fungus wa aina mbalimbali. Hii ni kutokana na viambata hai vilivyopo ndani yake. Kundi la tatu, kuimarisha afya ya moyo na mfumo wa mzunguko wa damu, na hivyo kukukinga dhidi ya hatari ya kuganda kwa damu kwenye mishipa, kusawazisha presha ya damu na pia kuondoa mafuta mabaya kwenye mishipa ya damu. Kundi la nne, kupambana na aina zaidi ya 14 za kansa ikiwemo kansa ya ubongo, kansa ya mapafu, kansa ya matiti, kansa ya tumbo na kansa ya kongosho. Tafiti mbalimbali zimeonyesha wanawake wanaokula vitunguu saumu mara kwa mara pamoja na matunda na mboga mboga wanapunguza hatari ya kupata saratani ya utumbo mpana kwa asilimia 35. Faida za vitunguu saumu: kutibu saratani ikiwemo saratani ya tumbo na utumbo mkubwa. Tafiti zinaonyesha idadi ndogo ya wagonjwa wa saratani katika nchi ambazo wakazi wake wana utamaduni wa kutumia vitunguu saumu kwa wingi. Vitunguu saumu husaidia kudhibiti kiwango cha sukari katika damu. Hata hivyo, inashauriwa kwamba wagonjwa wa kisukari wanaotumia sindano za insulin wasitumie kitunguu saumu kwa wingi mpaka watakaposhauriwa na daktari. Huzuia kusanyiko la chembe sahani zinazosaidia kuganda kwa damu. Husaidia ufyonzwaji wa thiamini, hivyo kusaidia kuepusha mwili na ugonjwa wa beriberi. Ni ugonjwa unaosababishwa na ukosefu wa madini aina ya thiamini. Ina kiasi kikubwa cha vitamin C ambayo husaidia ugonjwa wa kiseyeye. Hii husababishwa na upungufu wa vitamini C. Yafuatayo ni baadhi ya maradhi yanayotibiwa na kitunguu saumu. Kiua sumu. Saga tembe 5 za kitunguu saumu, changanya na asali kikombe kimoja kilichochanganywa na habat sauda na kunywa papo hapo. Kunywa asubuhi na jioni. Paka mafuta ya kitunguu saumu pahala panapouma iwapo ni sumu ya nyoka, au paka nje ya tumbo iwapo umekunywa sumu. Kusafisha tumbo. Kabla ya kula chakula, meza tembe za kitunguu saumu na baadaye kunywa maji ya shimari yaliyochanganywa na asali kwa muda wa wiki moja. Kuyeyusha mafuta, cholesterol. Unapokula chakula kila siku, weka katika kachumbari kiasi cha tembe 2 Vilivyosagwa ule pamoja na kachumbari. Kuharisha damu, dysentery. Chukua tembe ya kitunguu saumu uikatekate na uile. Fanya hivyo kwa muda wa wiki moja, na bora zaidi ukinywa na mafuta ya zaituni kijiko kimoja. Kutibu typhoid. Kata tembe 5 za kitunguu saumu, changanya ndani ya maziwa ya moto yaliyochanganywa na asali, kunywa kabla ya kulala. Pia paka uti wa mgongo mafuta ya kitunguu saumu yaliyochanganywa na mafuta ya zeti, na asubuhi vuta moshi wa kitunguu saumu kwa muda wa dakika 5. Kidonda kilichooza. Ponda kitunguu saumu mpaka iwe laini, halafu jichunge nacho kwa kutumia bandage. Japo kitawasha, lakini kitazuia ugonjwa wa gangrene ambao unaweza ukapelekesha kukatwa kiungo. Vile vile unaweza kusafisha kidonda kwa kuchanganya kitunguu saumu kilichosagwa kikatiwa maji ya uvuguvugu na kikasafishwa kidonda hicho. Mishipa. Kata tembe za kitunguu saumu na umeze kwa maziwa ya moto yenye matone ya ambari kabla ya kulala kila siku. Dawa hii huipa mishipa nguvu. Mafua. Meza tembe ya kitunguu saumu baada ya chakula na juisi ya kitunguu saumu iliyochanganywa na juisi ya limao na kuvuta moshi wa kitunguu saumu. Saratani, kansa. Katika kitunguu saumu kuna kiini kinachozuia saratani kwa kila mgonjwa, hasa hasa wagonjwa wa saratani. Anashauriwa ale kwa wingi kitunguu saumu na karoti. Kifua kikuu. Kila asubuhi kabla ya kula chakula, meza tembe 3 za kitunguu saumu. Saga ule pamoja na mkate na jioni vuta moshi wake. Kipindupindu. Ili kujikinga na maradhi hayo wakati wa kuenea, kula kijiko kimoja cha kitunguu saumu kilichosagwa na kukorogewa katika asali baada ya kila chakula. Upele. Chukua tembe 5 za vitunguu saumu, uvisage na uvikoroge katika sahani na paka pale penye upele kuanzia jioni mpaka asubuhi, na ukoshe kwa maji ya moto kwa kutumia ama kwa muda wa wiki moja. Mba kichwani. Ponda uzuri vitunguu saumu zikiwa tembe 3 na uvikoroge katika sihi ya tofaha katika chupa ya bilauri ambayo siyo plastiki, na uache juani kwa muda wa wiki moja. Baada ya hapo, jipake kichwani pamoja na kusugua kwa muda wa wiki moja, na baada ya wiki jipake mafuta ya zaituni. Malaria. Katakata vitunguu saumu sawasawa. Meza kijiko kimoja cha vitunguu hivi mara tu kwa siku na kunywa lita 2 za limao, glasi ya chai kwa siku. Endelea na tiba hii kwa siku 5. Kikohozi, homa, sinusitis na kuvimba koo. Kula klovu ya vitunguu saumu mara 3 kwa siku. Chukua kijiko cha chai cha kitunguu saumu asali kila masaa machache. Watoto wanaweza kutumia kijiko cha chai cha kitunguu saumu mchanganyiko kila baada ya masaa machache. Chukua kijiko cha chai cha kitunguu saumu mara 6 kwa siku. Fangasi inayoambukiza pamoja na ugonjwa wa ukungu kwenye vidole vya miguu, funga sehemu zilizoathirika kwa juisi ya vitunguu saumu. Vitunguu saumu viwe vibichi vilivyopondwa na mafuta. Kinga ya mishipa ya damu. Kitunguu saumu siku zote kinafanya damu kuwa laini na kukinga kutengeneza damu kuganda, ambayo inasababisha shida ya thrombosis. Hii ni muhimu kwa wagonjwa wanaolala kitandani kwa muda mrefu. Madhara yake: Kitunguu saumu kinaweza kukera ngozi hasa baada ya kutumia kwa muda mrefu. Epuka kuhusisha kwenye macho. Asante.
يا مهدي.